Mkalaboko, tuzungumze mfumo formation. Upande wa Shomari Kapombe ndio upande ambao anaucheza Chadrack Boka kwa upande wa Young Africans, lakini pia upande wa Mohamed Hussein ndio upande anaocheza Yao Kouassi Attohoula. Mafurubeki wote hawa wawili wana uwezo wa kupandisha timu, lakini pia wana uwezo wa kukaba. Watu wanasema Boka amekuwa bora sana kwenye kushambulia na kurudi, lakini pia katika eneo analocheza upande huo huo yupo Maxi Mpia Nzengeli ambaye Gamondi amekuwa akimtumia kama inverted winger, kwa maana anamwanzisha kama namba 7 lakini hachezi kama winga, anafinya ndani, anaongeza idadi kubwa ya viungo pale katikati, anatengeneza mazingira ya Chadrack Boka kupita kucheza lile eneo lake lote. Watu wanasema itakuwa ni wakati mgumu kwa atakayecheza na Shomari Kapombe kama asiporudi nyuma zaidi kumsaidia, na hapo atakuwa anaifanya Simba Sports Club inarejea tena nyuma zaidi kuliko kupandisha mashambulizi.
Ni eneo ambalo kila mpenda mpira anataka kuona vita hii ya kasi na mbinu, kwa maana ya Kapombe wasimletee dharau, ni mlinzi mzoefu. Hatuna mlinzi wa kulia mzoefu kama Kapombe. Sema nchi hii imejaa fitina, nchi hii imejaa majungu, nchi hii ukifanya vizuri sana watu wanakuchukia tu. Hatuna mlinzi wa kulia bora kama Kapombe hapa kwa kipindi cha mwongo mmoja. Huyu huyu Simba robo finali zote kakutana mawinga wote wa duniani huko. National team majungu tu. Mimi nashangaa watu wanauliza Samatta, mbona Kapombe hawamtaji? Kwamba ndo ana mbadala sana pale national team. Ni experience dhidi ya performance. Kapombe hapa ndo anaenda kuonyesha yeye mkubwa. Alafu tunataka tumuone Boka anavyo perform. Mechi ya Kapombe na Chadrack Boka ni experience dhidi ya performance. Kapombe ataonyesha experience yake. Sababu kwenye wachezaji labda tu wape siri, Kapombe ana experience kuliko Boka.
Kapombe akimweka mfukoni Boka, ina maana Boka ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo.
Nimesema Kapombe ana experience kuliko Boka. Atoke mtu abishe. Experience ya CAF Champions League,
Amecheza mara nyingi
experience ya ligi yetu ndani,
experience ya dabi.
performance, ana perform vizuri sawa, tunamuona. Lakini Kapombe ni mchezaji ambaye namuamini ni technical. Watu tu wana tabia kumstafisha. Simba sio alisema Kijiri anamstafisha Kapombe. Wote wameufiata. Hey, anamstafisha, amstafishe. Kapombe ni mchezaji mtulivu, ana timing. Hakuna mlinzi bora unapokuwa naye one on one. Mshambuliaji anapokuwa one on one au mchezaji one on one, hakuna kuwa na mchezaji bora one on one. Kwamba huyu mzuri sana one on one. Sana one on one. Inakuwa inatokea timing tu. Huku amemfukuza fukuza kachaka ndo unakutana naye wewe umechukua mpira umeenda. Nini maana yake nataka kusema? Na ndio uzuri wa mpira. Tunataka tuone uzoefu na performance aliyokuwa nayo Chadrack Boka. Na naamini Kapombe na Simba Sports Club hawataruhusu zile advanced areas zichezwe wazi ili Boka apate maeneo ya kukimbia kimbia ovyo ovyo. Na hata kama akikimbia asikimbie kwa madhara. Na hapa ndio raha ya kuona mechi ambazo kuna timu unaiona imara sehemu fulani inapokutana na timu nyingine ambayo tunadhani itaonyesha ubora dhidi ya timu hiyo. Kwa hiyo eneo la Kapombe na Boka ni experience dhidi ya performance. Kapombe atumie uzoefu wake kwenda kudhibiti huo ubora wa Boka. Lakini sio Kapombe tu, Simba Sports Club moja ya eneo ambalo ataliwekea nguvu ni ile eneo ambalo Yanga wanalitumia kama sehemu yao ya vurugu za kasi ya mpira, eneo wanalocheza Chadrack Boka, na watakubali. Simba hawezi kukubali kirahisi pawe hivyo kama Yanga ambavyo lazima watake kuingia kwenye mfumo wao. Ndio maana kasema hii ndio derby sasa, experience dhidi ya performance. Na nakwambia not it, experience dhidi ya performance ndio kitu ambacho nategemea kukiona kwenye mechi ya kutoka kwa Kapombe kwenda kwa Boka, na watu watafurahi na mimi nitafurahi pia.
Vipi kuhusu bato ya Aucho na Debora Fernandes Mavambo, unaionaje?
Bato nzuri, experience kubwa ya Harit na performance ya Debora Fernandes. Nilikuwa nikisema mara kadhaa, Debora ana agility, flexibility, ana speed, both acceleration, reaction. Lakini mkubwa Haridi ni mchezaji ambaye asili yake hana speed sana kwa sababu ya umbo lake, lakini ana timing kwenye kudefend, ana timing kwenye kuattack. Wote ni good passer, anapiga pasi vizuri. Wote wanapiga pasi vizuri, both long and short passes. Wanaweza kucheza short game passes na long game passes.
Forward pass wote wazuri. Faida tu ni kwamba naiona kwa Mavambo, kimo chake na umri ule, unakuwa na spidi kubwa. Haridi timing. Haridi kwanza umuone kwenye mapambano. Haridi ni mtu wa timing. Watu wanakuwa wakisema Khalid Aucho, umri sio umri, kasi ni umbile la mtu. Haridi uchezaji wake sio wa spidi. Haridi ukitaka kupata makosa yake mtafute mcheze jirani. Hana reaction speed. Reaction speed ni ile hali ya upambanaji. Na hapo ndio mahala pekee ambako watu mara kadhaa wamekuwa wakijaribu kuonyesha kwamba Haridi sikazeeka, sio kweli. Haridi ni mzuri wa timing tangu kaja ligi hii. Mechi yoyote Haridi ukicheza naye combative, mnakuwa jirani, inaonekanaga na panic. Kwa sababu yeye sio mchezaji ambaye ana reaction, anapenda mapambano ya moja kwa moja. Yeye anapenda kucheza kwenye timing. Haridi huwezi kukuta kapakua pakala watu, yeye ni mtu wa timing. Sio mnamwangaliaje Haridi? Kwa watu wasitafuta Haridi Aucho, ukimfuata kaishiwa. Mnaangaliaje mpira nyinyi? Kaishiwa vipi? Haridi asili yake hana kasi. Haridi ni mtu wa timing. Sawa bwana? Anakaa kwenye maeneo. Naomba niwaambie mpira sasa huu. Hawa viungo wa kabaji deep six wamegawanyika. Kuna hash deep six. Kuna mtu anaitwa Claude Makelele huyo. Hash deep six. Juzi tumetoka kumshuhudia, anaitwa nani? Alikuwa anacheza Morocco hapa. Sofia Amrabat. Yaani ukiona kaika mtu paja hasa kafanya hivi. Wengi waliongelea mpira kizama na wazani ndio ma deep six wote wako hivi. Alafu wapo ma deep six watu wa timing deep six. Wao muone kati ya mapaja na watu, lakini mpira ukipita anafanya marshalling of the defense. Anaweka kivuli kwenye ile defense. Wapo smooth deep six. Bonge la kiungo mkabaji. Wala umuoni mikwala na watu. Rodri unamjua wewe.
Rodri wa Man City
Kwani yule bingwa wa kupiga watu ngwala? Wale ndio ma deep six wenye timing. Kaa kwenye nafasi, kachukua hapa, kaweka kule mali, katulia. Avuki mstari wa uwanja, anakalia juu. Acha Rodri ni bulldozing, anaenda mpaka juu. Hash deep six ni mtu wa mbuguru mbuguru, kiungo mkabaji kachafuka. Modern football kiungo mkabaji tunamuita ni mshika mtutu. Alafu ulinzi umebadilika. Siku hizi kuna security guard wamefunga alarm tu. Sio kama mkuta mgomba una kirungu na bunduki lake, wewe ndio unataka deep six hiyo. Haridi ni deep six ambaye umuoni kuna hizo fujo. Nakupa mfano. Juzi aliongea mkongo wetu, tunamheshimu sana, Athumani Idi Chuji. Ni watu wenye mtazamo wa kudili na wale hash deep six. Mpira wa kisasa unachezwa kwenye nafasi, kwenye mwelekeo, kwa muda.
hahitaji mapambano,
Timing, direction, time. Harid ni mchezaji anayecheza hivyo. Sio kiungo na pu kampa mtu paja, pu kaenda huku, pu a. Yeah, pap. Pap. Ndakupa mfano, Simba nao na mchezaji wa namna hiyo. Hawafurahishi watu, lakini anacheza vizuri sana. Charles Ahoua. Timing players. Wachezaji ambao kwenye matukio tu. Tap. Assist nne wala huoni kazi amezipataje. Khalid Aucho mnachokitaka kwenu hana. Haridi sio kiungo mkabaji wa papatu papa. Tangu kaja Young Africans mnataka kumkosea Haridi nyinyi. Haridi anayo. Haridi ni mtu wa timing. Na watu wanaosema umri wake umeenda, akitoka hapa anaenda kucheza ligi yote na mnamshangaa. Umri umekwenda, lakini Haridi anacheza mpira kwa direction, time and space.
Na ndio silaha ya Gamondi pale kati.
Ndio silaha Gamondi. Na duniani viungo wakabaji ni miongoni mwa watu wanaocheza kwa muda mrefu na umri mkubwa. Arsenal wakati fulani walikuwa na mtu anaitwa Mateo Flamini. Mateo Flamini kaenda kucheza FC Barcelona. Arsenal wengi kuna kipindi ana timu akamchukua akamleta pale. Anacheza na vijana. Robert Pires, watu hao. Umeelewa vizuri? Sasa hawa ni deep six.
Kwa bato yao itakuwa ni kati.
Kuna mtu mmoja miaka nyuma kaitwa Manuel Petit. Kimtu leo ukimtia deep six kazi anafanya.
Anaubonda kweli kweli.
Viungo ambao unaweza kumchezesha deep six achafuki. Wewe unataka kumzuia deep six yake mpaka apigane yani kama ameshika majambia anaruka. Yeye Wilson Oruma mzee wa jambia.
Wangu Ruma mzee wa jambia mpaka apate watu majambia.
Sasa Mkalaboko, unamuona nani anakwenda kupaki basi?
Na siku paki basi nani anakwenda kucheza kwa timing? Simba anaenda kucheza kwa timing. Young Africans nao wanaenda kucheza kwa timing. Unajua hawa makocha hawa wawili hawa ni mafundi na watu wa mbinu. Wanasema tactical and a technical cohesive coach. Cohesive soccer coach. Hawa ni tactical and technical cohesive soccer coach. Makocha wa kisasa wakati wanaijua mbinu, wanaujua na ufundi. Kwa sababu wanasema tactics is the base of soccer performance. Mbinu ndio msingi wa ushindi wa mechi, kwa sababu kila kitu mchezaji ana ufundi, mchezaji kidogo ana physique, mchezaji ana mental. Mbinu sasa ndio zinatupa ushindi. Sasa hawa ni makocha wanaopenda ufundi, wanapenda na mbinu. Gamondi anapenda wachezaji wake wakamiliki kiufundi, wanacheza na mbinu. Ndio kinachowasaidia kwenye mechi. Sasa kwa mechi hii ni nzuri sana kiufundi na mbinu. Watatupa mpira mzuri, tutauenjoy. Dabi nzuri.
Hivi ni kweli Yanga wanacheza kama wako mazoezini?
Kwa maana gani? Kwa maana gani?
Ndio kauli ya Gamondi, anasemaga kwamba yeye anataka wachezaji wake wacheze kama wako mazoezini, iwe ni mechi ama sio mechi.
Ana maana kwa sababu we are play like routine. Unatakiwa ucheze kama ulivyojifunza.
Na imekuwa ikimlipa.
Tafsiri yake sasa watu wanachanganya, ndio watu kizuri. Tunaongea kama makocha sasa na yule kocha mwenzangu. Unatakiwa ucheze kama ulivyojifunza. Ukicheza bila kama nje ulivyojifunza unashindaje mechi?
Kwa hiyo hapo watu wanatakiwa waelewe.
Watu wanasema wanacheza kama wako shule. Wewe utachezaje nje ya kitu ulichokipractice?
Aweke sawa sasa, wewe si kocha.
Ndio nasema unatakiwa ucheze kwa kile ulichojifunza. Haina maana kwamba hii lugha imetumika kwamba wale wanacheza kama wanajifunza. Kucheza kama unajifunza ni kule mtu anajifunza, lakini siku zote unacheza ulichojifunza. Ndio maana tunasema tumejiandaa na mechi. Kwani kujiandaa na mechi kujifunza na kujua na mchezaji pinzani anachezaje. Kama yeye anacheza kama alivyojifunza ati sawa. Kwa sababu wewe unawezaje kucheza tofauti na ulichojifunza? Kibaya ukisema yule anacheza kama mwanafunzi. Kama mwanafunzi maana yake si uko shule. Lakini kama mwanafunzi afu kafaulu inakuwaje? Sikafanikiwa. Mimi naamini anasema anacheza kama sasa, kama ni maneno hayo yako tofauti sasa, kwamba anawaambia wale wanacheza kama wana train kwamba bado wanajifunza. Labda hiyo timu haijaimarika sana. Lakini timu inajifunza, imeshinda mechi za ligi, imefanyaje? Huwezi kusema hivyo.
Tumalize, nani anakwenda kupasuka kwako? Unampa nani asilimia?
Derby hii mimi siangalii wanasema circumstantial performance, lakini na wapa nafasi kubwa. Niliwaambia watu kwamba nawatazama Young Africans kuwapa nafasi kubwa, lakini Simba wanaweza kafanya maajabu,
Unawapa nafasi kubwa Yanga, lakini Simba
wanaweza kafanya maajabu.